Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na unamuona? Yeah? Si una concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Ati hukumuona? Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Sasa you just tell me. Hivi nimechacha hivi na mtu amelala. Na hivi nimekasirika hivi mtu amelala na akiti ya mbele.
I hope everyone saw this video hapa ya Pastor Ng'ang'a akislap huyu mshirika wake. And people came with different opinion. Wakasema oh, angempiga, oh, hafai kumgonga, labda ni soja anafanya kazi usiku, hapa ndo amekuja kulala. Wengine wakasema oh, huko ni kwa Pastor Ng'ang'a tumezoea nini? Stress ni mingi, depression ni mingi, mambo ni mingi, labda jamaa alikuwa anafikiria mambo mingi akarara. What do you think about this? Let's have a small discussion here and we have a small talk. Wewe unafikiria nini? Because hapa kuna two way traffic, kwa sababu huyu mzee akiingia kwa hii kanisa anajua hapa huku ni kule. Unajua kuna mahali ukienda unajua huku ni wapi. I know kuna ka spirit fulani huwa inakuja, especially wakati either unahubiriwa, either mhubiri anabo, either the message is very far how we feel, either way maybe umechoka ama uko na zako, ama maybe umekunywa dawa, especially if kama umechukua painkillers nini nini. Kama umekunywa painkiller unakutanga kama ulikunywa dawa asubuhi, of course ikifika masaa zingine juu ile kukaa sana maybe in one position unakuta usingizi imekuja. But kuna ka spirit fulani kana kujanga watu wakihubiri. Hiyo imekuwa na inakuanga sana sana. Especially wale waja nini sana. Mhubiri akihubiri kidogo. But sasa mimi kwa huyu mzee niko na some things kumwambia. Because akikuja kwa komanda, huku ni huku unajua either way huku ni kwa makofi. Huku ni kwa makofi, lazima ukuwe prepared, anything can happen. So you should be very cautious. Huku si kwenye unararanga raranga. Number two, if you know that wewe unakasinzia ama una feel wewe unakuwa na hiyo weakness ya kulala, why would you stay in the front line? Ama hapa kwa viti za mbele? Why would you embarrass yourself? Why? Ukijua wewe uko na ka weakness ya kusinzia ama wewe unasinzia sana, mbona uchukue kiti ya hapa mbele and you are not being instructed? Number two, ukikunywa maybe vitu kama Panadol, kunywa any of the kind of painkillers, inafika kama mahali wakati inaanza kufunction kwa mwili ama during digestion, definitely mwili inakuwa weak, unaanza kusinzia. Ukisinzia bona usitoke nje, especially huku kwa komanda, juu hapa ni makofi. Let me tell you, kuna place hufai kulala. If for example, kama hata kanisa yote for example, mahali kuna media, don't even dare, unaweza trade anytime. Mahali kuna media, jamaa tu anaweza amua ku trade na wewe, akumulike tu piu, wewe na maudede zako, you are not even aware that unakuwa recorded na jamaa na sweep na anaenda, then hiyo kitu inachukuliwa as a trend of the week. So mahali kuna media, avoid kurararara.
Ukisikia kuna rarararo na unaona majamaa wa media huko, we hepa. Na unasikia hii siwezi vumilia, hepa. Number 2, wacha kukaa viti za mbele if you know but that hapa mimi I have to sleep at the end of the day, lazima nisinzie. At the end of the day siwezi vumilia hii kitu. Avoid front seats. Avoid hapo mbele kabisa. Hata avoid line ya tano ya sita, kaa huko nyuma kabisa. Mahali ni ngumu sana. For example, kama huyu commander ali, unajua huyu jamaa amekaa hapa mbele, so na hawa ndio macho inatembea hapa. Mtu ako nyuma unaweza ona, lakini definitely unaweza jificha na mwingine, lakini hapa mbele huwezi jificha. So pia jamaa yeye ako na zake. You must be armed, lazima ujue. Number two, not all pastors can tell you, hey, amsha jirani yako. Unajua kuna wale maybe for example ni kesha ama maybe umerealize watu wawili watatu wamesinzia, unakuja tu na amsha jirani yako. Kwa komanda ni mangumi na makofi. But this is not the way to go about it. Unaweza gonga mtu azime. For example, mtu akiwa kwa usingizi, don't dare even to slap. Unaweza gonga labda alikuwa na opta akiwa zake aende akiendanga, then uanze makesi, especially people who are sleeping na maybe jamaa ako pressure zake nini. Haya, hiyo ni part yake sasa, mahali angejichunga according to my opinion. But according now to Bishop Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a sasa huyu sitaki nimuongelelee sana juu na yeye ana okay, tunajua ni mtu wa makofi, hiyo watu wanajua. Number two, ni vizuri sometimes even though you are wewe unapigananga sana, not all people wanalala kwa hiyo situation. Number two, maybe number one, maybe jamaa alikuwa amefanya kazi overnight na akaa mahali amesimama sana ama ametulia, hapa mwili ikakuwa restless, akasikia sasa hapa ndio kamwili imetulia sasa, akashikwa na kausingizi kidogo. Number two, labda even the message itself is very boring, na huwezi ambia the mwenye anapeana hiyo message ati nini. Maybe the message itself is very boring. Umechoshwa na mtu na one message. Number two, huyu mtu anaweza kuwa nakapitia, by the way. Hapa ndo amekuja kuona mahali kwa kupumzika. Hapa ndo amekuja kuona maybe mind ina settle. Na mahali mind imesettle, maybe kausingizi kamchukua. Number three, maybe the guy was very ill. Maybe he was very ill. Who knows? Maybe alikuwa amegonga painkiller asubuhi. Maybe jamaa anakapitia nyumbani. Hapa ndo amekuja kutafuta usaidizi. Eh? I think there was also a way to handle this guy instead of embarrassing. Unajua pia maybe walipatana after the behind the scene, I don't know. But huku ni kwa commander, huku ni kule kufuatagwi sana. Eh? You might not even know whatever happened after. Ama maybe the guy kama alikuja, the solution was made. Eh? But anasemaga ni nyinyi mmenipata, si yeye amekutafuta. So definitely things has to happen like this one. But let me give this point, which is very much important. Let's not one not I give another video here about the slavery. Yani Ukristiano imechukuliwa like ni kama a slave. Na mapasta wamekuja kuona the only thing anaweza kutishia nayo ni mambo ya Mungu sana. Akuonyeshe usipofanya hivi Mungu atakufanyia hivi. It doesn't go that way. Unless you live in the slavery. And people still exist in that mambo ya kuishi kwa Ukristiano ya slavery. Like pastor hata anaweza kupiga makofi, anaweza kugaragaza chini in the name of Jesus, anaweza kufanyia vitu. Unasikianga hata watu wanaendanga kulala na mapasta ati ndio mapepo zitolewe. Sijui wewe, you are in a slave, my friend. The house of God is where you get peace of mind. I don't say that you go and sleep. Go listen, have peace of mind na ukue free. Hii maisha ya kuishi ni kama Sasa ndio wewe ndio unaanza kukombolewa, ni kama hakukuwa mtu alikukomboa according to your belief. Eh? Wewe sasa acha kukaa ni kama sasa wewe ndio wewe sasa ndio unapitia. Yesu alipitia hii mambo yote. That's how we believe. And everyone is free. So no one akuja ati akupiga makofi, sasa wewe ni mtenda dhambi, nini wewe kuja hapa unachinjia. That is slavery. Sijui funga, kufa, ufunge. Ile ya Mackenzie mnaelewa? Huh? Why live in slavery? Sijui uziwa maji, sijui fanya hivi, uziwa ufagio. Wewe you are living on a slavery. Wewe ni slave wa Christian na you will be lost. Open your ears, find a place where you can get information kabisa how really things work spiritually, then definitely utakombolewa katika hiyo kitu. Nani alikwambia lazima ugongwe makofi ndio pepo zitoke? Who told you? Nani alikwambia lazima uende kanisa fulani, usafiri million kilometers, utoke Mombasa uende Kisumu, utoke Kisumu uende Mombasa ndio ukakombolewe? That is your own belief. Wewe ndio umechotwa na hiyo ka mindset. Until the date you will learn that you are free, na you can pray even yourself, na that you can even you are given the power to command. Church watu wanaenda tu ile like you just gather in a group, you worship together, si uende uteswe pamoja. I'm not here to preach, I'm not here to say ati nini na nini. Find your ways well, then definitely you learn that I'm not in a slave. Tutakuja kujua sio lazima nipigwe makofi, sio lazima nisafiri mahali fulani ndo nikafanyiwe vitu fulani, sarakasi zote. Don't live in such a slave. Everyone is meant to live freely. Hata huyo mwenye anakupiga makofi, mwenye anakuombea hizo, anakumwagia maji, hata yeye anapiga magoti anaitisha huko kwenye wewe unaitaniwa ama unaitishiwa na nini. What is your point? What is your opinion? What is your thinking? See you in the next video.